Wanawake wengi hamponi changamoto za maambukizi ya bakteria wabaya katika njia ya mkojo au katika via vya uzazi kwa sababu bado mnaendelea kuyaishi yale mazingira ambayo yanaweza yakawasababishia muendelee kupata bakteria wabaya katika njia ya mkojo au katika via vya uzazi. Mwanamke unaendelea kushiriki tendo la ndoa wakati bado upo kwenye dozi. Mwanamke unaendelea kujisafishia uke wako kwa kutumia sabuni zenye manukato, lakini mwanamke bado unaendelea kuvaa nguo za kubana, unaendelea kuvaa chupi zenye matirio ya nylon. Lakini pia wengi wenu hamtumii tiba kwa usahihi kutokana na maelekezo ambayo umepewa kutoka kwa wataalamu wa afya wanaowahudumia. Hakikisha unaepukana na mazingira ambayo yanaweza kupelekea ukapata maambukizi hayo. Share video.